Yeah man, inakuwaje wa mchongo mwingi ndani ya siku hii ya leo? Hope you are so good, huh? Okay, as you know, this is the first and the beginning on the Hot Power, pende la show nyingi nyingi, burudani na kila uzushi unaohusiana na entertainment, sio?
Hot Power. Hot Power.
Okay, basi ndani ya Exclusive Today niko na aliyekuwa manager wa Smile the Genius, Broda Nombo hapa. Na tumeongea naye kuhusu story mbili tatu hivi zinazohusiana na yeye. Okay, ila tunasikia za chini chini, unajua kuwa eti oh, Nombo kaachana na Smile na amekimbilia Zanzibar Music Showcase. Yani una comment gani hapa?
Sina comment, nitakujibu. Kuachana na Smile kweli nimeachana naye. Kwa sababu kuna muda kila mtu lazima aendelee na maisha. Inatokeaga kwenye maisha ya muziki. Lakini haiwezi kunizuia mimi nisiendelee kufanya kazi zangu.
Maelewano ya wewe na Smile the Genius hayapo sawa. Inakuwa vipi hili swala? Maana wanasema kuna ugomvi fulani hivi, that's why muka left.
Ugomvi?
Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Mara mwisho kuongea na Smile ni lini?
Sijaongea naye muda mrefu.
Kweli hamuongei kwa sababu mligombana baada ya kuachana, sio kama mliachana kifea ama kikazi.
Sijui kama ile message itakuwepo. Ngoja niangalie hapa.
Hot Power. Hot Power.
Smile akaunti zake anazo, kila kitu chake anacho, kwa amani kabisa.
Kwa amani. Na mara mwisho hujui lini umeongea naye, lakini pia tunasikia sababu iliyokuponzeni ni pesa. Pesa, maelewano ya meneja wawili, kuna mpunga uliingia mkashindwa kufikia final, yani mgao haukuwa mzuri.
Yani unajua hizi tafrani za manager na wasanii mara nyingi huwa zinaharibika kutokana na fedha.
Smile kazingua ama wewe umezingua?
Sehemu nyingi. Sasa watu wakikosana kushindwa kuelewana kwenye fedha, mara nyingi waga watu wanatengana, wanagombana, wanatukanana, wanafanyaje. Lakini kwa upande wetu sivyo hivyo.
Unataka kuniambia tatizo ni nini ama mmepeana muda, tatizo ni nini hapa katikati?
Nafikiri kwa sasa hivi mimi nilikuwa nahitaji changamoto mpya. Unajua Smile sio msanii tena mdogo.
Okay, Nombo, tuachane na hayo na ni sawa tu, ila huku inasemekana kuwa wewe ndio wa kwanza kumfuata Lucky na umemuomba nafasi ya kuwa katika hiyo music showcase. Huu mchongo inakuwa kwaje yani?
Mimi Lucky kanitafuta tukaanze baada ya kuanzisha ile kampuni yake At Lucky Promise kwa malengo ya kuokoa vijana ambao wanachipukia.
Got that. Huyo ndiye Nombo bana, ambaye aliyekuwa ni manager wa Smile the Genius, msanii kutoka Zanzibar, as I told you before, na amefunguka kinamna hiyo hapo. Na hope kwamba umeelewa mengi ambayo ulikuwa huelewi, lakini pia umepata uhakika wa kile ambacho ulichokuwa hauna uhakika nacho kupitia yeye, au sio? Yes, this is Nana JR with my unique voice ndani ya Hot Power. Subscribe, share, like and comment ni vitu vya msingi sana kuvifanya wewe mtazamaji wa MiniTalk. So just do it and bye bye.
Hot Power. Hot Power.